Mambo vipi? Habari ya kwako? Mimi naitwa Overdale Shilo. Leo nina dondoo moja nzuri sana na nimepanga kushare na wewe. Biblia inasema kwenye Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tisa pale, siku moja Bwana Yesu wakati anashuka anaenda Yerusalemu, alipitia njia inaitwa njia ya Yeriko. Wakati sasa akishuka pale, anasema palikuwa na mtu anaitwa Zakayo. Jamaa alikuwa ni tajiri, huyo jamaa alikuwa ni ana cheo katika ile jamii ya kule kipindi cha miaka hiyo. Alikuwa anaitwa Zakayo. Sasa alibidi apande juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu wakati anashuka. Mbona hiyo juhudi ya Zakayo ilikuwa amuone Yesu, alipanda juu ya mti kwa kuwa aligundua ni mfupi. Sasa wakati Yesu anashuka akawa amemtambua Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka, leo mimi nakuja nyumbani kwako. Kwa hiyo Yesu ikabidi afike kwa nyumbani kwa Zakayo, na alipofika nyumbani kwa Zakayo kuna mambo yalifanyika pale. Lakini Yesu kwenye mstari wa 9 akasemaje? Akasema leo wokovu umekufika nyumbani kwako kwa sababu wewe pia ni uzao wa Ibrahim. Sasa hapo ndo kwenye pointi yangu kwamba wokovu umekufika nyumbani kwako kwa sababu wewe ni uzao wa Ibrahim. Kumbe mtu wa Mungu unaweza ukawa wewe ni Mwisraeli wa kiroho, ukawa umeokoka, lakini kuna baadhi ya sehemu kwenye maisha yako zinahitaji wokovu, zinahitaji mabadiliko. Sasa nafasi unayo. Yesu akamwambia shuka upesi, na Zakayo akashuka upesi. Kwa hiyo kumbe wewe ukiwa na upesi, una haraka, una ile kiu, shauku kubwa ya kupata wokovu, ya kumweka Yesu katika ile sehemu fulani kwenye maisha yako, Yesu lazima aonekane. Yesu lazima aonekane. Kwa mtu wa Mungu, kuanzia leo weka juhudi ya upesi, juhudi ya dhamira ya upesi. Yesu ataonekana kwenye biashara yako, kama ni kwenye ndoa ama kwenye elimu au kwenye jambo gani, Yesu utamuona. Yesu mpango wake ni kukuona unaishi maisha ya kustareheka. Hataki kuona ukistruggle, ukipata shida, hivyo. Kwa hiyo na kama hujaokoka bro, sister, nataka nikuelekeze tu kabisa kwamba inabidi uwe uzao wa Ibrahim. Mpokee Yesu, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapomuona Yesu na ukashuka upesi, Yesu anaonekana kwenye maisha yako. Mungu nakubariki sana na kutia moyo, chukua hatua leo.